Za siasa ni maoni, na siku hizi zinakwenda kwa wananchi. Tuambie kijiwe chako kipo wapi? Samson Charles aje apige maneno hapo na wanangenga wa eneo hilo. Karibu sana kwenye Ngenga za Siasa. Pitia pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika maoni yako. Ngenga za Siasa zipo hapo, unaweza kutoa maoni yako pia kwa yale ambayo utayasikia kwenye Ngenga. Samson Charles huyu hapa.
Ngenga za siasa.
Naam, ngenga za siasa zipo vijiweni katika vijiwe mbalimbali.
Ngenga za siasa.
Kumbuka na wewe kama ngenga za siasa zipo vijiweni katika vijiwe mbalimbali. Kumbuka na wewe kama una kijiwe chako na hicho kijiwe unaamini kinawapiga ngenga za siasa, sawa? Kinaowapiga ngenga za siasa wa vyama mbalimbali, Chauma, ACT, CCM, Chadema, Kafu na chama chochote kile, wewe ni cheki kupitia Instagram ama Facebook, njoo inbox pale niambie bwana, hapa Kinondoni, hapa Ilala, hapa Temeke, hapa mkoani kwangu kuna kijiwe hicho bwana, wanasiasa wanakutana hapa. Mimi nitasafiri, nitakuja mpaka hapo, tutapiga ngenga za siasa. Sasa ngenga za siasa zipo katika kijiwe cha kahawa cha Kapelo. Wako hapa wana CCM na wana Chadema, wanaangazia dhana ya uchaguzi huru na haki. Mimi ndo rais wao wapiga ngenga, jina langu ni Samson Charles. Kikubwa hapa bwana, maoni yanayotoka hapa yanabakia kuwa mtazamo wao.
Sisi Chadema tunasema tunayo taasisi ya wanasheria Tanzania, Tanganyika. Hao watutolee mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Hao wakishapatikana hao watatuundia, wataajiri vijana wetu. Wako wengi sana wamesoma hawana kazi vijana.
Kalisto, shukrani. Shukrani Kalisto, shukrani Kalisto. Jamani, bado babu wa shamba. Bado hoja juu ya hoja zinakuja babu. Karibu karibu babu wa shamba.
Ninavyoona hiki kikao kilikuwa ni kikao kizuri ambacho expensive kingekwenda kupanua mawazo ya watu kuelekea uchaguzi, lakini tunakivuruga kwa sababu hatukukiweka kwa utaratibu uliopangwa. Yaani tumekurupuka.
Aha.
Hii kwanza nikuambie kabisa mwandishi, nimesema toka mwanzo kwamba tunachokwenda kukiongelea hapa ni maisha ya watu. Hii ni siasa, sio mpira. Mpira na ni siasa, ukiongea ovyo unajiweza ukajikuta huko sehemu sio salama kwa sababu ya kuvuruga amani ya Unanielewa?
Ya nchi.
Sasa hawa wenzetu umesikia wanaongea kabisa kwamba uchaguzi haufanyiki. Huenda wao wamejipanga kwa hilo kwamba lolote litakalotokea mimi niko tayari kuvunjika mguu, kuacha wanangu wasisome, mimi mwenyewe nikaozee huko kwa ajili ya ujinga. Unawezekana mtu akawa yuko tayari kwa hilo. Mimi ninasema hivi, kama hakuna ufafanuzi, hakuna mzee, maongezi yapo ya kisheria.
Au labda kufafanulie.
Maongezi ya kisheria yanapokuwa yamesimama kwenye sheria, hakuna kusema huyu atafafanua. Itakayofafanua ni sheria. Ukishasema hivi nitakupiga vyovyote ilivyo, wewe nitakupiga. Natolea mfano. Ngoja. Hebu ngoja basi, samani hizi mbona zinakuja kwangu tu? Huyu ameongea mpaka hadi unataka kumnyang'anya maiki, mbona hamna samahani bwana? Ufafanuzi niache mimi nitafafanua mwenyewe nalo liongea. Wao wameongea dakika karibu 15 hapo. Mimi nimeongea kitu hapo.
Wewe inabidi uongee. Sasa kuna jambo.
Point, yani wao kuna ya point. Mimi pia wao wakiongea naona hawana point.
Mimi nataka wao wakufafanulie.
Nasema hivi, hawa si wanasema kuna pointi. Wao wakiongea pia na mimi huko najikuta kwamba wao hawana pointi. Toka mwanzo nimesema hivi, hizi siasa tunaziongea kama za Usimba na Uyanga. Hatuongee politically halisi. Tuongee siasa inayotoa elimu kwa watu.
Samani babu, yani issue iko hivi. Pale kwenye issue wao, mimi niliomba kufafanulia walivyosema watazuia.
Hakuna ufafanuzi, nimekwambia. Kwa nini kuwe na ufafanuzi?
Unajuaje babu?
Kauli kwani huyo ngoja. Baada ya yule kuwa ameongea, si aliomba kutoa ufafanuzi? Alitoa ufafanuzi gani? Alisema naomba nitoe ufafanuzi kuhusu hilo kauli aliyokuwa anaipinga huko. Alitoa ufafanuzi gani? Leo narudia unaniambia tena umpe ufafanuzi? Niache niongee nililotaka kuliongea. Bado sijaongea nililotaka kuliongea. Nilikuwa ninajaribu kunyoosha mstari wa mustakabali wa mazungumzo yetu.
Nyosha babu. Nyosha babu, nyosha.
Unanielewa?
Nyosha.
Siasa zetu tunazozifanya hapa tusizifanye siasa za majitaka. Twende kwenye siasa halisi. Nilishawahi kuambia ndugu zangu hapa, siku hiyo tulikuwa Tunafanya mahojiano, mimi niko huku mbali kidogo na wewe mwenyewe ulikuwa. Niliwaambia hivi, vyama vya upinzani ili vishinde visione haya kufuata mwenendo wa Chama cha Mapinduzi.
Ha?
Nisikilize kwa makini hapo.
Babu, wanaruhusu.
Nisikilize vizuri mwandishi, naomba hebu fanye vitoa
Mwandishi, mimi naomba.
Ngoja, msiondoke.
dakika za kuzungumza. Waache waondoke wao nani?
Babu, tuna balance.
Nisikilize, tuna balance nini? Mbona mnanitoa kwenye reli? Kwa nini mnanitoa kwenye
Usiondoke.
Kwanza msimsikilize mpaka mwisho.
reli? Wewe Samson,
Msikilizeni mpaka mwisho.
Na
zamu ya kuongea ni yangu. Ndio maana nilikwambia Mike, wakiongea wale Mike huku usitupe. Na tukiongea sisi Mike kule usitoe. Na wewe huna sababu ya kuingiza hoja kwa sababu umetaka mimi niongee.
leta hoja.
Nasema hivi, nilishawaambia hivi, wasione haya, mazuri yanaigwa. Najiuliza swali mimi mwenyewe na wanaonisikiliza, siwaulizi hao wapo. Mtu yoyote katika wanaonisikiliza aje anionyeshe ofisi ya Chadema mtaa wa watu. Usimpe mtu mic. Ninajiuliza na wale wanaonisikia, ukiwapa hao ndio watang'ang'ania maiki, mwisho wa siku tunaanza kelele za ushindani.
Babu sasa sio na Chadema. Sasa babu, katika kuleta usawa tunasikiliza kila mtu. Babu.
Unasikiliza?
Au mwacha ongee peke yake.
Kila mtu babu.
Tulia. Mwacha ongee peke yake kwanza.
Nimesema hivi.
Mwacha ongee peke yake kwanza.
Hivi
Mwacha ongee peke yake.
Ngoja tumuombe tu tuzungumze. Unajua babu, hii si demokrasia.
ni hivi. Nani? Hebu ni hivi. Mnataka ngoja.
Usimwombe, muacha zungumza, akimaliza sisi tutazungumza.
Unataka hiyo demokrasia ifanyike?
Alizike mwenyewe. Mwacha zungumze.
Ngoja.
Akimaliza fresh. Sisi wengine tuna shida.
Mimi unajua ni mwepesi wa makubaliano. Kwa sababu mimi asili yangu ni mazungumzo.
Sawa. Ndo mimi nimekuomba.
Nasema nisikilize sasa.
Hii ni diplomasia babu.
Nasema hivi, unataka hayo mambo yawepo?
Ya
Ya nani? Ya kupokezana hivi hivi.
Sio yani tunataka tuwe na
Kama unataka yawepo, tuyaruhusu. Wape mic. Mimi nauliza swali.
Aha. Haya.
Wape mic. Naomba waniambie ofisi ya tawi, ofisi ya tawi. Ofisi ya tawi za Chadema mtaa wa Wazo, afu waniambie ofisi ya kata mtaa wa kata ya Wazo.
Sawa, Chadema. Liko chini ya kiongozi yote hapa.
Tulia, nataka jibu, sio maelezo.
Kwanza mimi naitwa Matias Andrew, ni katibu wa kata ya Wazo. Ameuliza kwamba anatakiwa aonyeshwe ofisi ya tawi. Hajui kwamba utendaji ni fikra. Nyerere alipata uhuru, alikuwa hana hata kibanda. Afadhali hata sisi tunakutana. Hilo hajalijua. Lakini kama mwandishi utaniruhusu niendelee kuongea juu ya dhana huru ya, kama utaniruhusu niendelee
Huko sio, huko sio. Hiyo jibu swali, ofisi iko pale.
Lengo ni kujibu swali. Mwenye kuongea ni mimi.
Ofisi iko wapi?
Huyu ajibu swali.
Sema ofisi iko pale. Lakini pia mimi niwaulize swali, unajua tunapoteza mwelekeo wa mada yetu.
mada iliyoko mezani, mada iliyoko mezani,
Mada yetu uchaguzi huru.
Ndio maana niliomba uniache mimi niongee nimalize.
subiri.
Tunapoteza mada yetu.
Matias, tuseme umeshamjibu. Ameshakujibu babu.
Subiri.
Dhana.
Nasema hivi, naomba tuelewane. Mimi lengo langu kuu ilikuwa ni kutoa mwelekeo wa mfumo wa vyama vya siasa na mwenendo wake, ili tuone kwamba tunayo yalalamikia. Unajua, unaweza ukawa ni mlalamikaji tu usioonyesha njia. Mimi nataka niwaonyeshe Chadema njia. Unanielewa? Leo hii tunavyozungumza, Chadema hawana mjumbe yoyote ndani ya mtaa huu.
Wanasema sio tume huru na haki ndio maana.
Mimi nimewauliza swali.
Jamani, jamani, hebu ngoja.
Mimi nimewauliza swali.
Samson, mimi nataka sasa hivi kuanzia sasa hivi. Bana, tumebaki dakika ngapi? Dakika 7. Tugawiwe dakika 3.5 huku, 3.5 kule. Weka hoja ya msingi mezani.
Mimi nataka niulize kabla hujaweka.
Ngoja ngoja na weka hoja.
Samahani. Okay, uliza wakati Matias
Mimi nataka kujibu.
Weka hoja ya msingi.
Samahani.
Niulize swali. Iko hivi.
Uchaguzi ni huru na
Kama serikali iliyopita ya Kikwete iliwapa nafasi ya kuwa na wabunge bungeni vipinzani, sasa hivi kitu gani wamekikosea ambacho kinawafanya wasiwe na nini na wabunge, wakati tume ni ile ile, chama ni kile kile?
wale mbona yaani wale sahihi.
Karibu Matias. Matias karibu.
Kwanza tunaomba tuwe wavumilivu, lakini pia kwenye siasa huu mchezo ni mchezo usio, kaka samani kidogo. Huu mchezo ni mchezo ambao automatically hauhitaji hasira. Kama unajua una hasira na huna uvumilivu, hutakiwi kuwa kwenye siasa. Hutakiwi kuwa kwenye siasa. Hapa naona tunapiga kelele. Hii programu hii ni faida kwa jamii, lakini ni elimu kwa jamii. Lakini tunapozungumza kama wote tumekunywa, Automatically sio siasa hizi. Kama hatuwezi mazingira namna hiyo, tuwe tunakaa pembeni. Mimi niko tayari kumsikiza mtu mwanzo mpaka mwisho, ili mradi nijifunze kitu kwake au ajifunze kitu kwangu.
Yes.
Sasa automatically nakuja kwenye point ya msingi.
Ndio.
Point ya msingi iko hivi. Zana ya uchaguzi huru na haki ndo ajenda ya leo. Zana ya uchaguzi huru na haki ndo ajenda ya leo. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye hiyo point, ni kwamba zana ya uchaguzi huru na haki unajengwa na misingi huru ya haki. Kitu cha kwanza, wanaoamini kwamba tuko kwenye uchaguzi huru na haki, labda wana chochote cha kueleza juu ya sheria na utaratibu, namna ya kupata mgombea, namna ya kumpata mpiga kura, na namna ya kuwa huru kwenye kutangazwa, namna ya sanduku kuwa huru la kura. Ndipo tunaweza tukapata kitu kinachoitwa zana huru ya uchaguzi na haki. Lakini kama hivyo vitu bado vinaonekana ni kama kiini macho kwenye macho ya nje, huwezi kumwaminisha Mtanzania au umma wa Tanzania kwamba kuna uchaguzi huru na haki. Mwaka 2019 mimi nilikuwa mgombea. Niliambiwa sijui kusoma wala kuandika. Swali linajiuliza hivi, mimi nimemaliza darasa la 7 nikachaguliwa kwenda sekondari. Serikali iliyonichagua kwenda sekondari iliamini kabisa sijui kusoma na kuandika. Iliyonichagua darasa la 7. Nimeenda mpaka form 4 nimemaliza. Nikaenda chuo.
Ungependa ujibiwe Matias?
Mimi tufanye hivi. Mimi kitu kingine nataka niseme kwamba imekuwaje Chadema leo mnasema hakuna tume huru?
Kuna hili swali kwanza.
Serikali kwamba hujui kusoma? Ulijua kusoma ndio maana ukamaliza darasa 7 ukachaguliwa kwenda hizo siasa babu.
Tukiishia hapa kwa leo, kumbuka tutaendelea tena na nakusisitiza kama unacho kijiwe ni cheki, tutakuja hapo kijiweni, lakini kuwe na wanasiasa safi ambao wanapiga ngenga za siasa na wana hoja za msingi. Utanifahamisha kupitia Facebook na Instagram kwa jina langu la Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Siasa zimeishia hapo 1:23. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Bado kuna mambo mengi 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 mengi, waendelea kukaa hapa kwenye siasa, mambo mengi yanaendelea. Jana chama cha Ukombozi wa Umma walipokea wageni wao wanachama wapya ambao definitely wametokea chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mambo yakawa mengi, lakini story jana zimekuwa nyingi nyingi. Chama cha ACT Wazalendo na wao wakawa washampitisha mgombea wao wa kiti cha urais. Bas, haya ndio mambo hayo ya siasa, na kuelekea Oktoba kwenye uchaguzi mkuu, sarakasi ndio hizi zimeanza kwenye uga wa siasa, mambo yashakuwa mengi, na wale wafuatiliaji wa mambo ya siasa basi ndio muda wao huu kupata burudani za kisiasa kama ngenga za siasa na mambo mengine kama haya. Na kukumbusha tu ngenga za siasa ambazo umezisikiliza ni maoni binafsi ya wachonga ngenga, si maoni ya kitu, si maoni ya Samson Charles, ni maoni binafsi ya wachonga ngenga. Na wewe kama unatamani kuwa miongoni mwa wale ambao wanafanya ngenga, umeona hizi ngenga za leo zimechongwa hazijachongeka vizuri, eh? Umeona waliochonga kuna kitu wamekisahau, eh? Basi wewe pia una nafasi ya kuwa mchonga ngenga. Rahisi sana, mtafute Samson Charles kupitia ukurasa wake wa Instagram au Facebook, afu zungumza naye kwamba Sam, mimi nataka kuchonga ngenga. Sam atakuelekeza utaratibu. Kutaka kuchonga ngenga ni unapiga hapo, unafanya hivi na mambo kama hivi, afu mambo yatakuwa sawa. Safi rafiki zangu, asanteni. Kupitia 0683802966 unaweza kutuma ujumbe mfupi, lakini pia tuko live kupitia ukurasa wetu wa YouTube at EastAfricaRadio. Naona wengi wanaendelea kutoa pole kutokana na kifo cha spika wa zamani wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Kidegesa Kakalike ametoa pole zake, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Lakini pia Geoffrey Mlegi Musim naye pia yuko hapa akiomboleza. Steven Kudaka na wengine. Saidi Bakari naye anaomboleza kifo cha Job Ndugai, anasema Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amina. Lakini Geoffrey Gumba pia nimeuona ujumbe wako. Hey Geoffrey. Haya, na wengine wengi. Pita na ukasome maoni na wengine. Juma Semundo asante, Arnold Shirima asante, Nyasa Henry na wengine wote wote ambao tuko nao hapa live. Asanteni kwa kampani yenu. Narudi, bado tuna mambo mengi kama nilivyokuambia, usitoke.
Endelea kukaa hapa Supa Breakfast mpaka saa 3 kamili za asubuhi. Mimi ni Kisa Daniel, yuko Exaudi Mtei, yuko Geoffrey Mchungu. Tunarudi hapa.
Usitoke.